Kwa majina mimi naitwa Dono Temba, natokea kampuni ya DMTA, Dar es Salaam Maritime Training Academy. Tunayo furaha kubwa sana kuwa sisi ni sehemu ya waalikwa waliohudhuria kwenye mkutano huu wa AMA. AMA ni African Association of Maritime Administrations. Huu mkutano ni mkutano unaowakilisha bara zima la Afrika na host wa mkutano huu ni Tanzania kwa mwaka huu. Kwa hiyo hii 2024 sisi DMTA kama kampuni tumekuwa sehemu ya hili kongamano ambalo pia ni mkutano mkuu wa AMA. Tunayo furaha kubwa sana kwa sababu kuingia kwenye platform za kibara kama hizi ni kwamba tumekuwa kama DMTA, lakini pia kama nchi imepata faida kubwa sana kwa sababu kuhosti wageni kutoka nchi zote za Afrika ambazo zinapakana na bahari kwenye tukio kubwa kama hili, na katibu mkuu wa International Maritime Organization, shirika la meli la taifa la dunia, yuko pia hapa kwenye huu mkutano tunaye, na amekuja yeye mwenyewe, hakumtuma mwakilishi. Kwa hiyo tumepata faraja kubwa sana kama kampuni na tunaona kwamba tunakuwa na serikali inatambua uwepo wa kwetu sisi. Kwa hiyo na sisi kama kampuni tutakuwa tunafanya mambo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunakwenda sasa na kasi hii ambayo ipo. Na jambo kubwa sana linalozingatiwa kwenye mkutano huu pamoja na IMO wanazingatia zaidi kuondoa hewa ukaa kwenye usafirishaji ambayo pia ni kwenye bahari na nini. Na nchi yetu tumeona imepiga hatua, imeenda kwenye usafiri wa reli ili kuondoa hizo hewa ukaa na nini, na mambo mengi yanafanyika kidunia, na kikwazo kikubwa kinakuwa ni pesa. Lakini mazungumzo yaliyozungumzwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Doto Biteko amesisitiza kwamba mbele ya katibu mkuu wa IMO amesisitiza kwamba tusilalamike tu kwamba ni pesa, kwa sababu mtu akuja kutupa hizo pesa za kufanya hicho kitu ni ngumu, lakini tuanze, kila nchi ifanye kwa kapasiti yake. Na sisi kama kampuni tunaahidi kutoa ushirikiano mkubwa kwa taifa letu kwa kufanya training kwa mabaharia nzuri ambayo pia itatoa elimu pia hiyo ya mambo ya hewa ukaa na nini na nini. Kwa hiyo tutafanya kila namna inayotakiwa kwenye nchi yetu ili na sisi tuwe ni sehemu ya hiyo hewa ukaa, kwa sababu target ni kufikia 2030 dunia yetu tuwe tumeiondoa kwenye hewa ukaa, na sisi DMTA tumejidhatiti katika hilo na tunaahidi kutoa nguvu kubwa katika kulifanya hili, kushirikiana pamoja na nchi yetu. Asanteni sana na karibuni sana DMTA Crewing Agency.